Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nusra na msaada wake. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa sana kuliko tunavyofikiria sisi. Yeye ndo anamiliki mamlaka yote. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzil mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir, ila akhir aya. Ukitazama hapa, yeye ndo mwenye kumiliki mamlaka, anampa mamlaka amtakaye. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa mamlaka mama yetu bila wewe kutarajia wala hukupanga. Ghafla Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuchagua uwe rais wa Tanzania. Huo ni uchaguzi wake. Lakini vile vile izza anatoa yeye na udhalifu katika miliki yake. Sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukupa izza na uendelee zaidi na zaidi ili uweze kuongoza jahazi letu tufike salama. Ndugu zangu, dua tunavyoomba tunatakiwa sisi wote tufahamu kwamba dua bila juhudi, wako mashairi wamesema ad-dua bidun juhud majnun, dua kuomba bila juhudi ni wendazimu. Ndugu zangu, pamoja na dua lazima sisi tufanye juhudi. Ilikuwa wakati fulani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa huduma nzuri sana na moja katika masahaba wake. Yule sahaba baada ya kufanya ile huduma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, omba nikuombe nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akasema, ya Rasulullah, mimi nataka niwe pamoja na wewe katika janna. Akamwambia, kwa ajili hiyo itabidi uongeze kusujudu, unisaidie kusujudu. Kwa hapa sisi tunapata dalili, Sheikh Abdul Karim asikia hiyo. Tunapata dalili hapo kwamba ukitaka wewe lako basi uzidishe katika kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, sisi kwa dhati kama tumedhamiria kumwombea mama yetu na nchi yetu, basi tukamatane na ibada. Ibada zetu za swala tano sisi wenyewe tunasali alhamdulillah kama Sheikh wetu wa mkoa alivyotuambia, lakini vile vile waumini wetu wote ambao wako pamoja na sisi nyumbani kwetu, watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, wote wawe wafanyakazi wa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuamrishane mema, tukazane mabaya, lakini vile vile tukamatane na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapofanya hivyo, basi nusra na msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa pamoja na sisi. Leo hali ilipokuwa ngumu, sisi sote tunajua. Sisi moja katika kazi yetu mamangu, tunakwenda sisi vijijini kufanya kazi ya dawa na tabligh. Hii UMATA hii ni kizazi cha tabligh, na kituo chake kikubwa kipo kule katika markazi ya Kiwalani ya tabligh. Baada ya kwenda katika vijiji huko, unakuta hali ngumu sana. Watu wameacha ibada, watu wako katika hali tete. Mwezi wa Ramadhani mchana, Muislamu anakunywa pombe, lakini vile vile hana elimu ya kutosha, anafanya vitu vya ajabu kabisa. Sasa ndugu zangu wote tuliokuwa hapa, maimamu na viongozi, twendeni huko sisi tukaamrishe hawa wafanye ibada sawa sawa. Halafu sasa tukiwakusanya kumuombea mama yetu na nchi yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja na sisi. Atakuwa tayari hivyo. Lakini vile vile ukiangalia uteuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mama yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha katika Qur'ani kutoka katika silsila ya Mitume alayhi salatu wassalam kwamba pale pote palipokuwa msaada wa mwanamke pamoja na mtume wa zama hizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia yule mtume kapata watu wengi. Na pale ambapo amekosa msaada mtume wa zama hizo, amepata watu wachache au hajapata kabisa. Ukiangalia Nuh alayhi salam kafanya juhudi miaka 950, lakini kapata watu 83 tu waliopanda ile safina. Na Lut alayhi salam kafanya juhudi kubwa sana, lakini hakupata hata mmoja. Wote Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza, kwa sababu wote hawa wake zao au akina mama hawakuwa pamoja na yeye. Lakini ukiangalia Ibrahim alayhi salam, yeye amepata msaada wa wake zake. Mama Hajra alikuwa pamoja naye bega kwa bega. Vijana wanasema bumper to bumper, Amri inateremka, yuko tayari.
Tupo kwenye jangwa kule, tayari. Chinjwa mwanao, tayari. Chochote yuko tayari. Allah Subhanahu wa Ta'ala kabariki kizazi cha Ibrahim alayhi salam. Katika mitume 124,000 pungufu ziada, Allah anajua, mitume kama 18 tu wako nje ya kizazi cha Ibrahim alayhi salam, lakini wengine wote mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika kizazi cha Ibrahim alayhi salam. Na hata zile baraka zile katika tayatu zile alizosema Sheikh wa mkoa, tunamwombea mtume sallallahu alaihi wasallam baraka za nani? Za Ibrahim alayhi salam. Lakini ukiangalia wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake wamefanya kazi kubwa sana. Mtu wa kwanza kabisa aliyekuwa amekubali Uislamu ni mwanamke, Mama Khadija radhiallahu anha. Mtu wa kwanza ambaye alikuwa ametoa mali yake yote ni mwanamke huyo, Mama Khadija radhiallahu anha. Mtu wa kwanza aliyekuwa amekufa shahida katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwanamke, Mama Sumayya radhiallahu anha. Mtu wa kwanza alikuwa mwanachuoni mkubwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanamke, Mama Aisha radhiallahu anha. Masahaba kubwa kubwa walikuwa naenda kuomba fatwa kwake. Lakini ukiangalia busara za mwanamke, Umm Salama wakati wa Sulh Hudaybiyah, baada ya Mtume sasa kuambia masahaba basi tuache hiyo umra tunyoe upara turudi, masahaba kidogo wakawa hii itakuwaje nini, wakawa wazito kidogo katika kutekeleza ile, hawakubisha, lakini wakawa wanaona tabu. Mtume sasa mkarudi kwenye hema lake, Umm Salama anamwambia vipi? Anasema masahaba wangu wamefanya na tunawaambia hawako tayari. Akasema hapana, nakupenda sana hawa, nenda wewe kanyoe, alafu wote watanyoa. Alipoenda Mtume sasa aliponyoa, masahaba wote wakanyoa. Hizo ni busara za mwanamke. Kama angekuwa sio busara za mwanamke pale, ingetokea tatizo kubwa sana. Lakini mama yangu, hiyo busara ambayo tunaisema kwa wewe, hata Bilkis alikuwa kaifanya. Ndio mashallah kijana wetu hapa ametusomea aya katika kisa cha Bilkis. Kama Bilkis angekuwa angewasikiliza wale washauri wake kwamba haya tukapigane, basi ingetokea tatizo kubwa katika nchi yao na wangedhalilika. Lakini kafanya busara mpaka akawa mke wa mtume wa zama zile wa Suleiman alayhi salam. Mamangu, tunakupongeza sana sisi kwa nafasi hii, lakini vile vile sisi tunakuombea dua kwa dhati. Na sisi hatukuombei dua hapa tu. Kipindi fulani sisi tulikusanyana wote watu wa Ilala tukafanya dua pale katika Suria Village. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Zungu.
Mwenyezi Mungu mfiche na maadui zake kama ulivyoificha roho katika mwili, na yeyote anayekusudia baya dhidi yake, Mwenyezi Mungu unaijua dhamira yake. Wewe ni bingwa, hushindwi na jambo lolote. Mwenyezi Mungu, nenda ukabadili dhamira mbaya hiyo.
Lakini vile vile moja katika kazi zangu ni kusaidia jamii, lakini sehemu tofauti tofauti duniani. Kuna siku nilikuwa nimesafiri nimekwenda Afghanistan mimi. Ilitokea pale mafuriko, watu walipata shida sana. Tukapeleka misaada, tukawasaidia wale Maafghani. Wanataka kuomba dua kwa moyo. Nikaambia hapana, muombee mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ilitoka kwenye Channel 10 kama ulikuwa umeona.
آمدن دوستا که تشریف آوردن قبول بفرما. چقدر مردمایی که صدقه و خیرات کردن قبول بفرما. در خصوصا دکتر Samia Suluhu Hassan رئیس جمهور تانزانیا که به کشور افغانستان کمک کردن، خدمتایشان قبول بکن. خداوند جل جلاله دکتر Samia Suluhu Hassan رئیس جمهور تانزانیا را حفاظت بکنه و در عمرشان برکت نصیب بکنه و در علمشان برکت نصیب بکنه. خداوند توفیق نصیب بکنه برای اینا که زیادتر به کشور افغانستان خدمت بکنن که مظهر خدمت افغانستان است. در قدم دوم جناب دکتر حسین علی معینی رئیس جمهور زنزبار، خداوند اینا را حفاظت بکنه. جناب دکتر حسن علی معینی رئیس جمهور زنزبار، خداوند حکمت و برکت و عافیت نصیب بکنه. الله جل جلاله حفاظتشان بکنه. در قدم سوم جناب دکتر شیخ ابوبکر زبیر علی مفتی تانزانیا را خداوند حفاظت بکنه، اونا را خداوند علم و عمل نصیب بکنه، حکمت و بصیرت نصیب بکنه. خداوند جل جلاله بر اونا توفیق نصیب بکنه که زیادتر در افغانستان خدمت بکنن. در قدم چهارم جناب شیخ صالح عمر کعبی مفتی زنزبار، مفتی بزرگی هستند، خداوند اینا را در حفظ و امان خود داشته باشه. خداوند در علم و عملشان برکت نصیب بکنه. خداوند جل جلاله برشان توفیق نصیب بکنه که زیادتر بیشتر در افغانستان خدمت بکنن.
Waliomba Kiafghanistani wale wakakuombea wewe, wakamwombea kakangu Rais Hussein Ali Mwinyi, lakini vile vile wakamwombea Mufti wa Tanzania, wakamwombea na Mufti wa Zanzibar. Kwa mamangu sisi tunaendelea kukuombea dua, na jana sisi tumefanya itikafu katika markazi yetu kule, lakini pia leo tutaendelea na itikafu kwa ajili ya kukuombea wewe dua pamoja na nchi, na vile vile tunakuahidi sisi kama UMATA viongozi tunakuahidi safari yako yote utakayokwenda huko katika mikoa yako, basi sisi kama UMATA kila utakapokuwa katika mkoa pale mahala, sisi tutatafuta msikiti mkubwa, tutafanya ibada ya itikafu kwa ajili ya kukuombea Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali. Kwa hayo machache mamangu, tunaomba sisi tuendelee sisi kushikamana pamoja, lakini vile vile ushauri mdogo sana kama mtoto wako we mwenyewe kwa ajili ya kutengeneza amali zako na safari yako vizuri. Mimi nimetoka hija juzi, nimeleta maji ya Zamzam, nitakupatia inshallah kila utakapoanza safari, kunywa maji ya Zamzam, piga raka mbili, tawakkul kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali inshallah. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darin. Shukran.